Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam imesema kiasi cha shilingi bilioni 14 za fidia zitakazotolewa kwa wananchi kwa ajili ya kuwalipa kupisha mradi wa kuboresha jiji ikiwemo ujenzi wa barabara ya mifereji tayari zimeshatolewa na serikali kupitia hazina. Hamisi Suleiman anatuarifu.
Meya wa Manispaa Kinondoni Benjamin Sitta akizungumza katika kikao cha madiwani ameondoa hofu madiwani kukosa fedha za mradi wa Benki ya Dunia DMDP wa kuboresha miundombinu ya barabara baada ya vyanzo vitatu vya mapato katika manispaa hiyo kuchukuliwa na serikali.
Vyanzo vilivyoondolewa hatuna namna, vimeshatoka, lakini faida tunayoiona kutoka serikali kuu, hela tulikuwa tutoe kwa mfano kwenye fidia bilioni 14 mradi wa DMDP, tunashukuru sana serikali kuu imekubali kulipa zile fedha kutoka hazina.
Aidha, Meya Sitta amesema manispaa hiyo imetenga kiasi cha shilingi bilioni 2 kwa ajili ya mikopo ya vijana na kina mama, kiasi ambacho hakijawahi kutengwa na manispaa yoyote nchini.
Tarajio yetu ya kutumia shilingi bilioni 2 kwa ajili ya wanawake na vijana na kuwa halmashauri ya kwanza Tanzania, halmashauri ya kwanza Tanzania kwa kutenga fedha nyingi kusaidia wanawake na vijana.
Serikali inakusanya property tax kwa niaba yetu, na itakapokusanya hizo fedha zitarejeshwa kama ambavyo zimesharejeshwa mara ya kwanza. Ila kwa sababu mara ya kwanza walipokuwa wanakusanya hakuwa na kasi kubwa, walikuwa hawajajiimarisha kimiundombinu katika ukusanyaji.
Wakichangia mjadala wa maendeleo katika mkutano huo, baadhi ya wabunge ambao pia ni wajumbe kwa nyadhifa zao wamependekeza kuangalia vyanzo vipya vya mapato, lakini pia kuondoa uchangiaji usiokuwa na tija katika hospitali hususan kwa kina mama na watoto.
Halmashauri au manispaa ambao sisi ndio tunagharamia ile hospitali, ambao sisi ndio tunagharamia kwa niaba ya wananchi wetu, na wananchi wetu wakati mwingine kwa kukosa shilingi 6,000 inaweza ikampelekea asiende pale hospitali. Kwa nini sasa manispaa ya Kinondoni tusiamue kuiondoa ada ya usajili ya shilingi 6,000?
Serikali inakusanya bilioni 10 ama 5 ama 20 ama 50, lakini itarudisha kwa kadiri ambavyo hisani yake inaona, kwa sababu hapo ameenda mbele zaidi, kasema zitarudi, lakini kwa maelekezo ya miradi maalum. Kwa sababu yake ni nini sasa? Kwamba kwenye barabara ambayo ni roho muhimu tumeshapokonywa, imekwenda TARURA, hatuna shida, tunachotaka sisi barabara sio kwa haina shida.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.